Macho yangu yanatafuta kwenye umati wa watu sura moja tu.
Ah, Lisa. Samahani kidogo. Mambo?
Safi.
Upo?
Nipo.
Za siku.
Nzuri.
Mbona juzi rafiki yangu nilikuita lakini ukuja ukanibania. Tatizo ni nini? Penda Lisa. Niambie basi rafiki yangu. Niambie nijue. Mimi nakupenda bana. Siku nyingi Lisa, unajua kila siku nakuja kwenu. Niambie basi. Nataka tutengeneze maisha mimi na wewe. Sema basi rafiki yangu.
Hivi kwanza wewe kaka unanichukuliaje mimi? Nishakwambia mara ngapi sikutaki? Eh? Sinaongea na wewe. Sasa kuanzia leo sawa, sitaki, yani sitaki mazoea na wewe. Kwanza sitaki nikutane na sura yako mjinga mkubwa wewe. Tena unikome kwanza, siendani mimi na wewe. Ushaona hii sura yangu, yani sura yangu mimi na wewe zinaendana?
Kwani mimi na kasoro gani?
Wewe kaka, sitaki maneno mengi sawa? Tuheshimiane sawa? Usinichukulie mimi wadezo sawa? Tena unikome sawa?
Wewe njoo bana. Njoo tutengeneze maisha.
Ndio, eti nakupenda.
Jamani. Shida iko wapi? Mbona unanifanyia hivyo Lisa?
Unayemtaka yeye hakutaki. Huu mzigo mzito moyoni mwangu, unayemtaka yeye hakutaki. Ni ukweli mchungu unaoma.
Samahani,
Bila samahani.
habari za siku?
Nzuri.
Kwema, za siku nyingi.
Kwema. Nzuri.
Umepotelea wapi?
Mimi nipo.
Upo?
Mm.
Huonekani?
Nipo.
Huonekani kabisa.
Nipo. Aba ni mawazo yako.
Okay, potelea mbali, tuachane na hayo. Echo, mimi nakupenda. Nakupenda sana, sana, sana kabisa. Na sielewi niseme jambo gani ambalo wewe unaweza ukalisikiliza. Lakini mimi nashindwa kuelewa kwani ni sababu gani ambayo inasababisha mimi nashindwa kunielewa. Mimi nakupenda kweli. Kila kitu ambacho nakifanya juu yako. Natembea na kuwaza na kufikiria. Ulinikosa siku mbili tatu hapa karibuni, lakini nilishindwa kujua uko sehemu gani, ningeweza hata kufika. Lakini bahati mbaya sikuwa hata na mawasiliano yako, sikuwa hata na simu. Mimi mwenyewe nikapata matatizo kibao, nikasema huyu dada nitampata wapi? Mungu saidia, leo nimekupata hapa. Basi walau tafadhali nakuomba.
Hivi unajielewa kweli? Kwa kuniangalia mimi ni type yako? Niangalie juu hadi chini. Nafanana na wewe? Tafuta wajinga wenzio na usinizoee, koma tena stupid. Na kuomba usinizoee na usinifuatilie kwenye anga zangu, tutaonana wabaya. Niache kabisa. Ulishanifuatilia siku nyingi na nakupa majibu lakini unielewi. Umenielewa? Na kuomba usinifuatilie tena.
Hivi mimi na shida gani? Na shida gani? Kwa nini huyu mwanamke sina bahati naye? Kila nikikutana naye, kila nikikutana naye hanitaki. Jibu lake ni hanitaki, hanitaki. Kwani mimi na kasoro gani? Na maana mimi siwezi kuwa na yeye, siwezi kuwa na yeye. Siwezi kuwa na yeye, siwezi kuwa na yeye kabisa. Kabisa kabisa. Ai ai. Ai ai ai. Au ni kwa sababu sina. Au ni kwa sababu sina. Ni kwa sababu sina. Jamani, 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 jamani.
Unayemtaka yeye hakutaki. Huu mzigo mzito moyoni mwangu, unayemtaka yeye hakutaki. Ni ukweli mchungu unaoma.
Jita, tatizo moyo. Mimi nakupenda mwenzio. Nisikilize. Usikilize moyo wangu. Najisikia vibaya sana kukukosa. Moyo wangu unaumia sana Jita. Nielewe, nakupenda. Nisikilize mwenzio. Nielewe Jita. Mimi nahitaji kuwa wako.
Hivi kweli wewe unajielewa kweli?
We mtoto mdogo hivyo unahangaika nini kutongoza wanaume? We tulia, zamu yako ikifika utampata wa kwako.
Shida moyo Jita. Ungekuwa unasikiliza moyo wangu usingekubali mimi nisiwe wako.
Moyo gani?
Nahitaji uwepo wako, nahitaji niwe karibu na wewe.
Mama, nimekwambia wewe tulia, mimi nina wa kwangu.
Moyo siwezi. Naomba nielewe.
Moyo gani? Ah.
Siwezi.
Moyo gani sasa? Moyo gani?
Nahitaji niwe kwenye maisha yako, nitakuwa na amani. Niruhusu.
Sikiliza nikwambie. Mimi nimekwambia hivi, mimi nina wa kwangu. Wewe kaa utulie, wewe sio vitu vyangu bana. Wewe nenda utampata wa kwako. Nilikwambia hivi, wewe sio vitu vyangu. Sawa?
Nielewe.
Unayemtaka yeye hakutaki. Huu mzigo mzito moyoni mwangu, unayetaka yeye hakutaki. Ni ukweli mchungu unaoma.
Hivyo nilivyokuambia ndo hivyo yani. Yaani sijui nifanyeje yani. Yaani yule Lisa yani bado anaendelea kunikatalia tu. Yaani bado kabisa mwanangu.
Kwani shida ni nini labda?
Sijui.
Hujaelewa anachotaka ni kitu gani labda?
Sijaelewa kwani wewe ukiniona mimi nina kasoro gani? Navaa vizuri, napendeza.
Labda viatu.
Sasa viatu babu mistari.
Yaani usione nacheka hivi sawa? Kuna mambo yanafurahisha. Yaani matatizo yako wewe ya kwako wewe, nikikwambia na ya kwangu mimi, unaweza ukasema yani labda ya kwako ni afadhali kuzidi ya kwangu.
Hamna, ya kwangu ni makubwa jamaa yangu, ya kwangu ni makubwa.
Mimi naumia. Ah.
Ogopa mtu unayempenda, bado anazidi kukubania.
Mimi kuna mdada kabisa yupo moyoni. Yupo moyoni kabisa, yani na uchu naye nampenda, yani kiasi kwamba natembea hivi kila ninapotembea namuwaza, yani kichwa kinapiga ha, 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 ha. Lakini sasa yani yeye moja kwa moja hanitaki.
Yupi huyo?
Yani nashindwa kukuelezea ni yupi kwa sababu gani?
Nani?
Mimi ninavyokuambia hivi na kuhakikishia, yani unavyoniambia kwamba una matatizo na wakati mimi matatizo nilionayo ni makubwa zaidi ya kwako wewe, nashangaa na nashangaa kwa sababu moja. Wewe unanielezea ya kwako kweli kwamba fulani hakupendi hakupendi, lakini sasa najiuliza kama wewe una kasoro na mimi na kasoro gani? Kama unavyosema kasoro yako wewe na mimi ya kwangu ni hivyo hivyo.
Ehe. Hapo sasa tukae tujitafakari. Wewe unakataliwa na mimi nakataliwa. Sisi tuna kasoro gani?
Lakini mimi nashangaa. Yaani hichi kitu mimi nashindwa kuelewa. Mimi kuna dada mmoja na mimi anadai kwamba ananipenda, lakini mimi simuelewi. Yaani kimpango wangu, yani kimawazo yangu, yani sielewi kabisa chochote. Hayumo kwenye akili yangu. Lakini dada yule ambaye nampenda mimi na yeye hanitaki. Sasa najiuliza nifanye nini?
Ah, unajua nashangaa nini? Yaani stori zetu zinafanana. Yanayokutokea wewe ndugu yangu ndo na mimi ananitokea vile vile, hayako tofauti.
Kivipi?
Yaani hivyo wewe unavyopendwa na kukataliwa ndio hivyo na mimi napendwa na mtu mwingine, na mtu ninayempenda na yeye ananikataa.
Sasa hapo huwezi ukakaa ukajiuliza kwa nini yule akukatae halafu huyu akupende? Eh?
Hapo sasa na mimi nashindwa kuelewa,
Haya mambo yanakuaje?
au tumerogwa.
Toka pepo, tumerogwa wapi?
Sasa
Sasa urogwe utembee.
kwa nini wanakukatalia wewe na mimi wananikatalia? Huyu mtoto asi amepita hapa sasa hivi. Tena sasa hivi amepita. Hawa ndo wachawa.
Watakane hapo.
Manchimeru, mwanzo nakupenda. Sitaki kupoteza. Manchimeru, hebu naomba unielewe basi.
Macho yangu
Nielewe, nakupenda mwenzio. Sitaki kupoteza kabisa.
Jue dada ndo anitia nuksi kwenye maisha yangu.
Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Tambua mimi nakupenda.
Nashindwa kuelewa kinachosababisha unanifuatafuata kila siku, alafu mimi ndo sababu ya kutokuwa na kazi kila siku natafuta kazi. Kumbe kuna mtu ambaye ananitia nuksi kila siku, kumbe ni wewe.
Mwenzo nakupenda.
We. Sikiliza.
Hapana.
Sikiliza.
Usifanye hivyo. Nakupenda Manchimeru. Nakupenda, naomba unielewe.
Hebu simama, simama hapo. Simama hapo.
Manchimeru, mimi nakupenda.
Haya, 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 haya. Sogea hapa. Simama hapa. Simama. Simama. Hebu geuka.
Manchimeru, mimi tambua nakupenda.
Geuka.
Ila nitafanya vyote hivyo kwa sababu nakupenda.
Sawa, sawa, geuka. Nasema hivi, geuka. Geuka tena. Geuka. Geuka tena. Wewe sio vitu vyangu.
Hapana, usiseme hivyo.
Wewe ndio unatia nuksi bure kila siku unasababisha matatizo.
Please, nakuomba. Manchimeru, nakuomba please.
Mimi na mpenzi naye mpenda, alafu wewe unasababisha namkosa kwa au wewe unasababishaga?
Hapana. Hapana, naomba unielewe. Naomba unielewe tu.
Wewe ndio unasababishaga.
Hapana, naomba unielewe. Nipo chini ya miguu yako.
Toka pepo.
Na kasoro gani lakini? Au ni kipi ambacho sina?
Kila jua linapozama nafikiria kama kesho kutakuwa na
Vipi jamaa wangu?
Safi.
Upo?
Ah, yani ndugu yangu, yani ni basi tu.
Ndio.
Usione nipo, yani mpaka unashindwa hata kukaa nyumbani, naamua tu bora ufike hata kwenye mti ufike utulie tu.
Mbona umekaa huko kwenye miti? Tatizo nini?
Mawazo.
Unawaza nini?
Hivi wewe unafikiri kukataliwa na mtu ni mchezo?
Kwamba?
Yaani mtu UNAEMTAKA hakutaki. Ambaye humtaki anakutaka. Unaona kitu kilichopo hicho?
Pole sana rafiki yangu. Hata mimi mwenyewe ndo hivyo hivyo. Ninayemtaka hanitaki. Anayenitaka na mimi simtaki. Lakini kumkataa mtu ambaye unamtaka anakutaka ni kazi, na mtoto mzuri vile.
Kwa hiyo unamaanisha umekataa mtu?
Ndio, nimemkataa mtu.
Hivi sisi tuna shida gani?
Sijui sasa. Labda tumerogwa.
Yaani alivyosema hivyo na mimi, yani kuna mtu ananitaka simtaki. Kuna mtu namtaka hanitaki.
Sisi tutakuwa tumerogwa.
Tumerogwa kivipi?
Sasa kama mtu unayemtaka hakutaki na mtu anayekutaka haumpendi, haoni hilo ni tatizo? Hilo ni tatizo. Takiwa hata tushtuke tujue.
Hivi na wewe mtoto vipi? Kwani unatufuatafuata kila siku?
Ngoja nicheke kama mazuri. Unajua nini nawashangaa sana? Tena nawashangaa hata shanga sijavaa. Sielewi mambo yenu mnayoyafanya. Natoka nimeanza kuwafuatilia. Nimegundua kwamba Mungu anakupa kinachostahili, sio unachokitaka. UNAEMTAKA kama wewe, UNAEMTAKA hakutaki, na anayekutaka humtaki. Hata wewe mwenyewe ni hivyo hivyo.
Una maana gani?
Ninachomaanisha ni kwamba anayekutaka we mtaki, na wewe anayekutaka mtaki.
Toka pepo.
Wewe ni nabii?
Hivi wewe, kwani UNAEMTAKA wewe ni nani?
Lisa.
Lisa?
Ndio.
Lisa aliyeshuka hivi kama na nenda kilioni?
Eh.
Huyo huyo.
Eh, wewe.
Lisa ndo anayenisumbua kila siku.
Wewe unayemtongoza ni nani?
Mimi namtaka Recho, Recho, Recho. Recho jamani.
Recho mwenyewe mimi namkataa kila siku.
Acha mambo yako, acha mambo yako, acha mambo yako.
Recho yule mweusi.
Ana shape shape hivi.
Eh.
Sasa kwa nini usiniambie? Kwa nini usiseme kwamba Recho ndo anakuja huku ni uje niambie?
Sasa Recho mimi namkataa kila siku. Kila siku Recho ananifuata. Kila siku.
Recho. Unamtaka huyu mjita bani.
Sasa sikia. Wewe ni rafiki yangu. Tumetoka mbali sana. Hebu tufanye maamuzi leo.
Maamuzi gani sasa? Maamuzi gani? Mimi Recho ndo namtaka? Maamuzi gani sasa?
Tufanye hivi. Anayekutaka mkubali na anayenitaka ni mkubali. Si umesikia hata kale katoto kamepita hapa kakatushauri vizuri. Na ushauri wa mtoto ni dawa.
Kametumwa kale.
Hapana.
Yule ni malaika. Rafiki yangu, ukiona haupati unachokipenda, penda unachokipata. Kumbe siku zote hizo tunajizungusha tu sisi wenyewe. Ngoja nikamuwahi Recho wangu.
Ukiona hupati unachokipenda, penda unachokipata. Ha! Maajabu. Maajabu, maajabu. Kuona mimi niende kwa Recho, kwa Lisa. Recho umeniacha naenda kwa Lisa.
Macho yangu yanatafuta kwenye umati wa watu, sura moja tu, sura isiyojali, haioni, haitambui, kama vile upepo unanipitia. UNAEMTAKA yeye hakutaki, huu mzigo mzito moyoni mwangu, unayemtaka yeye hakutaki. Ni ukweli mchungu unaoma. Kila jua linapozama nafikiria kama kesho kutakuwa na mabadiliko, lakini nyota hazidanganyi, zinanionyesha